Unasimamia usafi unaagizwa na nani? Kumbe wanalipa.
Eh?
Hebu hilo daftari.
Anaandika tu, hatumpi.
Hatilipi wakati kwenye daftari ameandika 500. Hebu hiyo daftari.
Huyu analipa mizigo huyu.
Sasa hebu niambie, kwa nini mnafanya biashara hapa?
Kwa nini?
Kwa nini mko hapa barabarani? Hamuoni kwa ni sehemu hatarishi?
Ni kweli sehemu hatarishi, lakini huku magari kwa yapiti baba.
Hapana. Wewe ulisikia agizo lile ambalo wenzako wote walihamishwa wakaondoka hapa. Kwa nini mnafanya biashara hapa? Naombeni mfunge mizigo, mwelekee sokoni.
Yaani msio mnakaa hapa isiwe asubuhi wala jioni.
Mmesikia ndugu zangu, tulishafanya hii kazi tukishirikiana na nyie, barabara ikabaki safi.
Hiyo hali ilivyo hata hapo ni pazuri. Hawatuwezi kukaa.
Sikiliza nikwambie, mnafahamu kwamba mtakiwi kukaa barabarani, kwamba ni hatarishi?
Ni kweli.
Mnafahamu? Sasa kwa nini mko hapa?
Jamaa wanafanya biashara usiku tu.
Eh?
Wanafanya biashara usiku tu.
Kwa hiyo usiku wanafanya biashara.
Saa hizi wanaondoka.
Basi waondoke. Tunawapenda, sawa eh? Nendeni sokoni.
Haya.
Hakuna nafasi.
Nasema tutakachofanya baada ya kurudi leo, tutachukua sheria za manispaa. Mnachafua, tutachukua hatua, na tukimaliza hii raundi nikirudi, wote tutachukua hatua. Sheria ndogo za manispaa zitafanya kazi.
Hatufanyi hivi kwa ajili ya kupenda.
Na sisi tunajua soko lipo. Kama soko la Mabibo halina nafasi, nenda simu 2000 utapata nafasi, lakini hapa mwisho.
Yani mama,
Sema tuweke biashara, kila mtu ashike meza yake. Wale uliowatoa kule peke yao hawatoshi pale, kwa hiyo nafasi bado ni chache sana. Wanasema tu hivyo, lakini wote tukiingia sasa hivi hamna mtu atakayetosha, wataenea wachache, wengine hawana nafasi. Kwa hiyo
Simu 2000 pia.
Simu 2000 sasa mazoea kule, wateja wengi wamezoea kuja huku Mabibo.
Hatutaki tutengeneze mazoea. Yaani si wafanyabiashara tukiamua kukaa mahali, wanunuzi tutanunua tu.
Hata wanunuzi wengi wamezoea kuja huku Mabibo, na ndio maana tumetoka nje, lakini kama nafasi ndani zipo, watu wote tunaingia ndani bila matatizo yoyote.
Yaani tuende kwenye masoko. Yaani sisi wafanyabiashara tuende kwenye masoko, wanunuzi watakwenda sokoni.
Basi na sisi tulikuwa tunaomba sasa hivi mguu wako mguu wetu, twende ndani ukatuambie kila mtu ashike sehemu yake, watu wako tayari kukaa, hamna mtu atakayepinga.
Soko lipo pale.
Huko nani huko kiingia soko la Mabibo, yani shida tu bwana. Unakuta magari yamejaa, wao wenyewe shughuli mule ndani ndo kama hivyo, wanakuwa wanaambiwa nao walipie baadhi ya sehemu. Kwa hiyo unaweza ukalipia leo, kesho unakuta yuko mwenzio tena pale. Kwa hiyo zile sehemu zinakuwa kama vile zina yani kwamba kunakuwa kama kuna dalali fulani. Yani kwamba wewe ukitoka mwenzio anaingia, wewe ukitoka mwenzio anaingia. Kwa hiyo leo unaweza kwenda kufanya kazi, kesho usiweze kufanya kazi.
Pia mimi hapa unavyoniona nina meza ndani. Umenielewa vizuri? Mimi nina meza ndani. Lakini kinachoacha tutoke huku nje, wateja hawaingii kule ndani kwa sababu wenzetu wakiambiwa waingie ndani hawataki kuingia. Kwa hiyo tunataka tutolee wote kwa ujumla ndani ili wateja wakija wanaingia wote ndani. Ndio sababu hiyo. Lakini sio kuwa hatuna vizimba kule. Tuna vizimba vyetu tena vya siku nyingi. Kwa hiyo wateja zetu wanaishia huku nje. Ndio maana tumeamua wote tutoke nje. Wengi sana nyemeza wametoka nje kwa ajili ya watu wanaodandadanda. Sababu ndio hiyo hapo. Lakini kama mtakapo tutoa wote kwa ujumla, tunaondoka tunaenda kufanya biashara ndani.
Sisi bwana, mpaka sasa hivi hapa nje tuko tunafanya biashara zetu ndogo ndogo nje, lakini tunanyanyaswa kupita kiasi. Kwanza tumeshaongea na mkuu nani na mtendaji akasema tufanye mkutano sokoni. Tumeonana na viongozi wa soko, tunawaambia ondoeni magari turudi ndani, hawataki, wanataka kila mtu atoe 300,000 300,000 apewe meza. Sisi tuna uwezo gani wa kupata 300,000? Vimtaji vyenyewe vya 50,000 laki, tukaipata 800,000 700,000 tutaipata wapi? Kwa hiyo tunamwomba mkuu wa mkoa aje mule ndani aongee naye wasiondoe yale magari, si tupate nafasi ya kufanyia biashara. Si hatukatai kukaa nje. Si tunataka tukafanye ndani biashara. Kwanza huko tunahatarisha maisha ya hatari kwenye barabara, tunapanga mabarabarani. Si wenyewe tunaogopa kufa, lakini watu wanatunyanyasa kama sio nchi yetu.
Tatizo kubwa ni kwamba baada ya wafanyabiashara kupangiwa kuingia sokoni, waliondoka.
Lakini wamekuwa kila siku wanarudi wanafanyia biashara hapa, ni eneo hatarishi. Lakini la pili, unaweza ukaona hii hali iliyoko hapa ya uchafu, na sio kwamba uchafu uko barabarani tu, uchafu pia wameziba mitaro mingi ya maji. Kwa hiyo leo nimeamua kutoka na timu ya management ili tuwakumbushe wajibu wao wa kutii sheria bila shuruti. Na mimi nimewaambia baada ya leo kitakachofuata ni kutumia sheria ndogo za halmashauri, kwa maana ya kutozwa faini kwa mtu yeyote ambaye atafanya biashara eneo ambalo haliruhusiwi kufanya biashara. Lakini pia wakati tukiwa hapa tumejifunza jambo kwamba kuna vishoka wanapita kwa wao wafanyabiashara, wanakusanya shilingi 500 500 wakiwaahidi kwamba watafanyia usafi, lakini hali ndio kama unavyoiona. Kwa hiyo hatutaruhusu hili liendelee.